Kwanza pokeeni salamu za mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye yuko gerezani kwa sababu wote tunazozijua kwamba ni za uongo. Ameandika ujumbe mrefu, tutauposti na tutakabidhi kwa familia. Kwa tunaleta salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na chama chetu. Sisi tumefiwa na mwasisi wa chama chetu Mzee Mtei, ambaye amejenga taasisi hii ambayo imekuwa chama kikuu nchini Tanzania. Sio chama kikuu cha upinzani, chama kikuu Tanzania. Sisi kwetu tumepoteza mtu wa muhimu sana. Kila mtu aliyekuja kuzungumza hapa, na namshukuru kakaangu Zitto Kabwe, amezungumza vizuri sana kuhusu msimamo na baba askofu wa Mzee Mtei. Kwa wale mnaotuona sisi Chadema na misimamo yetu ni kwa sababu ya DNA, vinasaba vya muasisi wa chama chetu. DNA yetu sio kufitin kwamba jambo lifanyike rahovyo, sisi tutafute njia ya kufitin. Sisi hatuko hapa. Mzee Mtei aliacha uwaziri, mimi nimekuwa mbunge, najua waziri wa fedha, kwa sababu ametofautiana na rais. Na sasa hivi baba askofu ingekuwa hatari kwa sababu angeweza kupotea au lolote lingempata. Aliacha uwaziri. Nani anaweza kuacha uwaziri leo? Sana sana utakachofanya, rais anataka twende hivi, utaalamu wangu uniambii twende hivi, lakini ngoja niende hivi, ni fit in pale anapotaka ili twende mbele. Kwa huyu ni mtu ambaye ametujengea taasisi ambayo ni ya mfano, na sisi tunamkumbuka sana na tutamkumbuka. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wanachama wetu wote waliotoka nchi nzima, mikoa yote wako hapa. Mwenyekiti Mbowe, nataka nikuhakikishie kwamba wanachama wetu wamekuja kwa mamia, kwa maelfu, viongozi nchi nzima, pamoja na mateso wanayopitia, kwa sababu nimeona hapa watu wanasema tutofautiane kwa sera. Sasa hivi ukitofautiana kwa hoja ndio unapotea. Watu wanapotea na hawaonekani, sio mzaha. Kwa sababu baba, tumefata kile ulichotufundisha kufuata, hatukosei chochote. Tunapotezwa kwa sababu tumekuwa wafuasi wa misimamo yako, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu akupokee. Nataka kuhakikishia Watanzania na wanachadema nchi nzima, chama chetu hakitayumba hata tone kutoka kwenye msimamo aliyoianzisha mzee huyu, kupigania haki za watu, kupigania uchumi shirikishi na kusema ukweli daima.
Niendelee kulishukuru kanisa la KKKT ambalo limemjengea misingi ya imani na kumwezesha alitumikie taifa letu katika nyadhifa mbalimbali. Kama tulivyosikia kwenye historia, ameshika nyadhifa ambazo kwa kweli ni kama za kujitoa sadaka. Alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, na mimi nimebahatika pia nilikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Najua ugumu wa madaraka na nafasi hiyo. Amekuwa gavana wa kwanza aliyeanzisha Benki Kuu ya Tanzania. Najua ugumu wa nafasi hiyo, lakini ameendelea, amekuwa waziri wa fedha na nyadhifa nyingine ambazo kwa namna pekee, bila kuwa na familia imara na bila kuwa na hofu ya Mungu, ingekuwa vigumu kuyatimiza aliyoyatekeleza. Na ndio maana katika majukumu yote utaona alikuwa anafanya, anaendelea kupanda juu kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Kwa hiyo niwashukuru pia kanisa kwa kumlea na kumjengea misingi thabiti ambayo imemwezesha atimize majukumu yake vizuri zaidi. Lakini niendelee kuishukuru pia jamii yote kwa ujumla, kwa sababu katika malezi kuna malezi ya kifamilia, ya kidini, lakini na ya jamii.
Kwa hiyo jamii iliyomlea akawa hivyo alivyo, na sisi tumenufaika kufanya naye kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Jambo la pili, naomba nitoe pole kwa namna pekee, nitoe pia pole kwa familia ambao wamepoteza baba aliyekuwa pia mlezi na mzazi wao. Kila mmoja kwa namna pekee ameguswa, lakini kama familia nafahamu ameguswa zaidi, kama watoto, wajukuu na vitukuu ambao hawatakuwa na baba mwingine bali alitangulia, hawatakuwa na babu mwingine bali ni huyu aliyetangulia. Kwa tunawapeni pole sana kwa kumpoteza babu, baba, bibi na mshauri au mlezi na nguzo muhimu ya familia. Lakini katika swala la pole, naomba pia niendelee kutoa pole kwa kanisa ambalo limepoteza muumini aliyekuwa muumini mahiri. Mara kadhaa nilipofika hapa, nakumbuka mara mwisho nilipokuja akiwa bado na kumbukumbu nzuri, alisema pia tusali. Utaona namna mtu alivyokuwa anamtumainia Mungu katika kila jambo. Na pia nitoe pole kwa jamii nzima kwa kumpoteza kiongozi, jirani, mwalimu na mkazi wa eneo hili. Alivyonieleza wakati ananunua eneo hili, kwa kweli inaonesha kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwenye maono na dhamira ya dhati ya kuendelea kuishi katika jamii. Na pia nitoe pole kwa serikali yote kwa sababu ameshika nafasi mbalimbali, na sisi kama watu tulioweza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali aliyoyatumikia ikiwepo Benki Kuu na Wizara ya Fedha, tunaona fahari kwa misingi thabiti aliyoianzisha, na sisi pia kama Benki Kuu kwa namna mbalimbali tumeona katika misingi ile aliyoiweka, tunaona fahari kwamba tumeendelea kufanya kazi vizuri. Nafahamu katika nyadhifa zote alizoshika aliweka misingi thabiti ambayo tunaendelea kuifanyia kazi. Jambo la mwisho, si kwa muhimu, ni ombi. Niombe kila mmoja wetu tuliokutanika hapa tuendelee kuyaenzi mema yote aliyokuwa akiyaamini na kuyatekeleza enzi za uhai wake. Tunafahamu katika shughuli zote alizokuwa akizifanya amefanya mambo mengi. Mara mwisho nilipokuja tulikaa pale, wakati nataka kuondoka akaomba tupige na picha. Lakini wakati tunaongea ilikuwa barazani nadhani maeneo haya. Na yule dada akaja akasema, babu, sasa hivi kipindi cha baridi, vaa kwa koti au sweta, sikumbuki vizuri. Tunaona namna alivyokuwa na mjali. Lakini aliniambia mambo makubwa matatu. La kwanza lilikuwa ni swala la upendo. Alinisisitiza tuendelee kupendana na kusaidiana katika shida na raha. Na mimi kama mlezi wa chama cha wastaafu niliendelea kupokea na ninaendelea kuwashirikisha hata wale wastaafu kwa dhamira hiyo hiyo ya upendo. La pili, alinieleza swala la kuchapa kazi, kwamba dhamana tunazozipata huwa ni fursa, tuna wajibu wa kufanya kazi kwa uadilifu na kwa vipawa vyote. Na yeye tumesikia hata katika historia yake amekuwa ni mtu wa kufanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ombi langu kwenu wote, tuendelee kumwenzi kwa kufanya kazi. Tuchape kazi vizuri tukiwa tunajiamini kwamba kazi ndio msingi wa maendeleo. Na sisi kwa dhamana tulizonazo za kusimamia masuala ya uchumi nchini, tunafarijika kuona kwamba uchumi wetu unaendelea kukua kutokana na namna watu wanaofanya kazi kwenye kila eneo. Tutaendelea kuweka sera thabiti za kusimamia uchumi wetu, kusimamia mifumo ya fedha na kusimamia masuala yote yanayoweza kaleta chachu katika maendeleo ya taifa letu. Pia niendelee kuwaomba jamii yote tuendelee kushikamana katika masuala ya kimungu. Kumbuka aliniambia masuala ya kumshika Mungu siku zote bila kulegalega, kwa sababu Mungu ndiye mwanzo na Mungu ndiyo mwisho na Mungu ndiyo tumaini pekee la maisha yetu. Nisoma kitabu kimoja, mwandishi aliandika kwa nini tunashiriki kwenye misiba.
Katika maelezo ya kitabu kile, mojawapo kwamba tunashiriki kwenye misiba kuja kutafakari na kutathmini mwisho wa maisha yetu huwa unakuwaje. Kwa tukimwona amelala mwenzetu hapa, yeye siku za nyuma alikuwa binadamu kama sisi, lakini leo hii amelala kwa sababu roho imeachana na mwili. Kwa tukitafakari hilo, tunao wajibu wa kumshika Mungu zaidi, kuwa na hofu ya Mungu katika kila jambo, ili hatimaye siku ya mwisho kama alivyosema Baba Askofu mstaafu, tuweze kukutana wote kwa Muumba wetu aliyetuumba. Waheshimiwa Baba Askofu na wachungaji wote, Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na itifaki yote ya kiserikali, ndugu zangu waombolezaji wote, ombi langu kwenu ni kwamba tuendelee kumwenzi kwa kutekeleza mambo yote kwa uadilifu, kwa nguvu, kwa kuchapa kazi, tukiwa na hofu ya Mungu, na ninaamini Mungu ataendelea kutubariki na kuhakikisha kwamba uwepo wetu hapa duniani utakuwa na mchango chanya, ili hatimaye siku moja tutakapokutana naye mbinguni kwa Baba, basi wote tuweze kutoa hesabu ya yale maisha yetu hapa duniani, tukiamini kwamba tuliyotenda ni mema.
Marehemu alikuwa mojawapo wa Tanzania wachapakazi kweli kweli. Haya yanajidhihirisha kwa utumishi uliotukuka kwa baba yetu ambaye akapata nyadhifa mbalimbali kama ambavyo nimetoka kuzitaja, kutokana na kutambulika na weledi wake wa kuwa gavana, waziri wa fedha, katibu mkuu, waziri wa fedha. Mwaka 1982 serikali ya Tanzania iliidhinisha kutumika kwake katika nafasi kubwa katika shirika la fedha la kimataifa, nafasi ambazo nchi wanachama huwa zinapewa kutoa mwakilishi. Ndugu wanafamilia na waombolezaji, itakumbukwa pia mwaka 1982 hapa nchini kulifanyika mabadiliko makubwa ya katiba, sura ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo ilirekebisha na kufanya Tanzania kuwa taifa linalofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na kama ilivyoelezwa katika wasifu na maandiko ambayo yametolewa, baba yetu Mzee Mtei alikuwa mwanzilishi wa chama cha siasa cha Demokrasia na Maendeleo. Na kutokana na mchango wake amekuwa mwanasiasa ambaye amechangia katika kiwango kikubwa kuendeleza demokrasia ya vyama vingi hapa nchini. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais alielekeza mimi mwenyewe nije kumwakilisha, lakini pia akasema kwa kuwa aliwahi kuwa gavana wa Benki Kuu, gavana wa Benki Kuu ashiriki katika kumsindikiza Mzee Mtei, lakini pia na Benki Kuu ichukue wajibu wa kumpa heshima zote kama mwanzilishi wa taasisi hiyo muhimu na wa muenzi kama ambavyo wanafanya kwa magavana wote. Lakini pia akaelekeza waziri wa fedha ashiriki kwa kuwa Mzee Mtei alikuwa waziri wa fedha. Na leo hii tumeambatana na waziri wa fedha kuwakilisha Wizara ya Fedha. Lakini akaelekeza pia waziri wa elimu kama mtoto wa nyumbani na yeye ashiriki, na leo hii tuko na Profesa Mkenda kuja kuwakilisha, kushiriki pia kama mtoto wa nyumbani. Mheshimiwa Rais akasema Mzee Mtei atakumbukwa katika msimamo wake, ujasiri wake, maono, uvumilivu na kupenda nchi na kupenda maendeleo. Mheshimiwa Rais amenielekeza kama mtendaji mkuu wa serikali kumuenzi Mzee Mtei kwa vitendo. Na katika kumuenzi Mzee Mtei kwa vitendo, Mhashamu Baba Askofu na wanafamilia, mniruhusu niseme machache. Mzee Mtei alikuwa anapenda maendeleo na tunajivunia alama alizoacha. Nitumie jukwaa hili kumwelekeza waziri wa fedha na waziri wa ujenzi. Natambua serikali ilishaelekeza kujengwa kwa njia 4 kutoka Tengeru mpaka Kia. Walikuwa wanakamilisha mchakato wa manunuzi kipande cha Tengeru kwenda Usa.
Jambo hili likamilike mara moja, ujenzi wa barabara za njia nne uendelee haraka kama alama kwamba leo Mzee Mtei alitukusanyisha hapa. Lakini pia kipande cha Usa Kia kilomita 28 umeshafikia, usanifu umeshafikia 80%. Niwatake Wizara ya Ujenzi na TANROADS, kamilisheni haraka asilimia hizo zilizosalia za usanifu na mtangaze kazi hiyo mara moja ili kuweza kuweka alama ya kujenga hizo njia nne kutoka Usa kwenda Kia ambapo usanifu wake umeshafika 80% ili kuweza kukamilisha kutoka Tengeru hadi Kia hadi Moshi baadaye njia barabara ya njia nne. Hii ni hatua ambayo inasubiri tu michakato yenu wataalamu, kwa sababu fedha zipo. Kamilisheni haraka, mkandarasi awe site, na mimi nitasimamia hilo kwa sababu fedha za kufanya kazi hiyo zipo. Lakini la pili, kwa maeneo korofi ambayo tumeona wananchi wanapata shida mle njiani na matuta matuta ya udongo na madaraja yale, mkataba ulisema ujenzi ukamilike Februari 20. Nataka by Februari 20 mkuu wa mkoa simamia na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi asimamie. Ifikapo Februari 20 pawe pamefunguka, barabara hiyo itumike, sehemu ya kuenzi kazi, kupenda maendeleo na maono ambayo ilikuwa tabia na hulka na utambulisho wa mzee wetu Mtei. Lakini nimeona watangulizi wote wamesema mzee Mtei alikuwa anapenda haki na kusimamia haki. Shamba la Mringa Estate lilikuwepo hapa na katika mchakato kulikuwa kumeelekezwa baadhi ya wananchi wanufaike na sehemu yao hiyo ilikuwemo kwenye ambayo ilitakiwa ikabidhiwe kama sehemu ya makabidhiano. Niliambiwa wanunuzi Bajuta Estate na bodi ilipokaa kuna sehemu waliibadilisha na wakaingia kwenye mzozo. Naelekeza ndani ya mwezi mmoja wawe wamerekebisha yale maeneo waliofuta na wale watu waliokuwa wanatakiwa kunufaika na eneo hilo wapewe sehemu yao. Mkuu wa mkoa pamoja na watu wetu wa ardhi, kamishna wa ardhi anayehusika wasimamie ndani ya mwezi mmoja wawe wameshakamilisha na wawakabidhi wahusika ambao wanastahili kupata kipande kile kama mkataba ulivyokuwa unaonesha. Na la mwisho, Mzee Mtei alikuwa anapenda maendeleo. Mheshimiwa Rais alielekeza, na mimi kama msimamizi nitumie jukwaa hili kuwafikishieni. Tuna maeneo mengi katika majiji ikiwepo jiji la Arusha. Tuna maeneo ya kufanyia biashara, biashara ndogo ndogo, wamachinga na watu wengine. Kila mtu ameweka kamwavuli kake, wengine magunia. Na mvua ikinyesha kwa sisi wafugaji pale kwenye hiyo soko inageuka kama zizi. Mtu aliyekuwa anafanya biashara hiyo akitoka hapo anatoka kama alikuwa anakamua kwenye zizi. Sasa nielekeze mkuu wa mkoa, meya, rasi na wakurugenzi wote, yabainini maeneo yote yanayofanyiwa biashara. Pelekeni fedha za kutengeneza mazingira bora ya kufanyia biashara, yakiwepo mapaa pamoja na nguzo imara pamoja na sakafu zake, na kote kuliko na majiji kufanyike hivyo. Tutumie fedha ambazo zinapatikana katika maeneo mengine, ambazo tunatumia katika maeneo mengine kutengeneza mazingira bora ya kufanyia biashara na kukuza uchumi kama ambavyo muasisi wa Benki Kuu alikwisha kufanya. Na la mwisho, Mhashamu Baba Askofu na maaskofu ambao umetoa neno, niseme nimeyapokea yale niliyoyasikia kwa niaba ya serikali. Nimeyapokea yote, nimeyapokea. Na bahati nzuri political will ipo na mimi ndo nimetumwa kusimamia. Kwa hiyo niwahakikishie nimepokea, na Mhashamu Baba Askofu na Baba Askofu uliotoa neno, serikali haitakuwa kikwazo cha kuhakikisha kwamba nchi inakuwa moja na tunasonga mbele. Na mimi niwahakikishie tutavuka Na tutasonga mbele na heshima ya Tanzania mara zote tutakuwa nayo. Asanteni.
Askofu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwanja huu umejaa makundi mawili yenye maumivu makubwa sana. Tumesikia wengi wakizungumza maneno hapa ya kumwenzi baba yetu Mzee Mtei. Sifa moja ya Mzee Mtei ambaye mimi ninamfahamu vizuri na nimefanya naye kazi kwa karibu sana, ni mtu mkweli asiyeyumba katika misimamo yake, lakini anayetekeleza ahadi zake. Na kuhitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu utambue wewe na viongozi wenzako wa serikali kwamba taifa letu bado lina maumivu makubwa sana. Na nitakuwa mnafiki au Mswahili nisipolisema hili. Maendeleo ambayo umetueleza kwamba serikali itasimamia ni jambo jema, tunashukuru. Lakini hakuna jambo la maana na la muhimu kuliko uhuru wa watu katika nchi yao. Hawa viongozi wangu wa chama chetu wana maumivu. Magerezani wamejaa viongozi ambao wanastahili kuungana na Watanzania wenzao kuyaona matunda ya nchi yao. Njia bora kuliko zote za kuleta maendeleo katika nchi yetu, rejesheni kwanza uhuru wa watu, furaha ya watu, haki za watu, na muukiri ukweli pale ambapo serikali imekosea, isione aibu kusema tulikosea hapa, turekebishe. Nina hakika hata viongozi wa chama changu watakuwa tayari kuwasikiliza ili tuitafute kesho iliyo bora katika nchi yetu. Tunataka taifa hili liwe na furaha, na viongozi wa Chadema, viongozi wa vyama vingine vya siasa, sisi ni viongozi wastaafu, tulianza chama hiki na Mzee Mtei. Hii misingi tumeijenga kwa gharama kubwa na maumivu makubwa. Na chama hiki kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tukitambua kwamba pale pawapo na demokrasia ya kweli, maendeleo ni inevitable, yatapatikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maadamu wewe umesema ndio ambayo umekabidhiwa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba taifa linatengemaa, kasimameni na hili. Hiki chama ni chama kikuu, kina mamilioni ya wanachama. Tengenezeni utaratibu wa makusudi wa kuyarekebisha, na ninyi viongozi wa vyama vingine vyote vya upinzani, tafuteni namna ya kufanya kazi pamoja, ili katika utaratibu huo wa kuliunganisha taifa, taifa hili lisiendelee kwenda kuwa na vipande vipande vya vyama vya siasa. Tunataka taifa moja lenye misingi ya maendeleo, lenye upendo, lenye utengamano, ili hata wale ambao watakuwa katika uongozi katika maeneo mbalimbali wafanye kazi yao kwa furaha na kwa amani. Mimi nina imani kukutanishwa leo mbele ya msiba na jeneza la mzee wetu Edwin Mtei ni mpango wa Mungu. Na haya maneno tunayasema, msitoke serikali mkafikiri Chadema ni wakorofi. Chadema sio wakorofi. Chadema wameonewa, na wanapoonewa ni lazima wasimame, kwa sababu ndio tulichowafundisha katika chama hiki. Nimesema niyazungumze hayo. Mimi tangu nimestaafu sijasema mambo ya siasa. Au uongo jamani? Na leo nina mwaka mmoja na siku moja tangu nimestaafu rasmi siasa na kurudi kwenye biashara. Na wengi walioji Mbowe amesimama upande gani? Oh, Mbowe kaenda chama. Issue hapa sio vyama vya siasa. Issue ni nchi yetu.
Hawa viongozi sio wakorofi, ila wanalazimishwa kuwa wakorofi. Waziri Mkuu, tafadhali upeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais na Watanzania wanatusikiliza. Mimi nina hakika Chadema watakapokuwa wamejiridhisha kwamba kuna nia ya kweli upande wa pili, hawa watu wanataka tuijenge nchi. Kelele zote hizi sio kwa sababu ya ubinafsi wa madaraka. Kelele zote hizi ni kwa sababu wanataka tuijenge nchi pamoja, nchi ambayo inatambua makundi yote na kuyapa makundi yote nafasi kama ambavyo inastahili kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Ndugu zangu, namalizia kwa kusema wanachadema viongozi, niwaite wadogo zangu wengi nchi nzima, tuitafute suluhu katika matatizo ya nchi yetu. Lakini hiyo nia njema ambayo mimi naomba niwaombe viongozi wa Chadema waisimamie, itakuwa kweli tu pale ambapo upande wa serikali mtaonyesha dhamira ya kweli. Turejeshe taifa letu kwenye mistari na reli ambako lilishafika, tukajenga nchi ya vyama vingi, bunge la vyama vingi, na nimekuwa kiongozi wa upinzani bungeni kwa miaka 10. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru umekuja, na nawashukuru wanachadema wote mliofika na viongozi wengine wote katika kumwenzi Mzee Mtei. Hebu process, safari ya kutafuta tiba ya taifa ikaanze na ikafanyike. Hawa Chadema wakafanya kazi zao kama ambavyo katiba inawaruhusu. Wale ambao wanastahili haki zao wakapewa haki zao kama ambazo inastahili. Walioko magerezani kwa kesi za kubumabuma basi vile vile wakaachiwe. Hayo mkiyafanya, na hakika taifa hili litaanza process ya healing. Ndugu waombolezaji, mnisamehe sana, sikutumwa na mtu yeyote niyazungumze, nilitumwa nitoe shukrani za familia. Lakini kama mwenyekiti mstaafu nikaona nisipokuwa mkweli na ukweli ukaniweka huru, nitakuwa Mswahili. Na sisi jenerali ameshaniambia, alishatuambia tusiwe Waswahili kwa sababu Mzee Mtei alikuwa hataki watu wa nini? Waswahili. Kwa hiyo waombolezaji wenzangu, tunapokwenda katika hatua ya mwisho ya kumlaza baba yetu, naomba mambo ya hotuba yamekwisha, turudi tena kwenye ibada kwa pamoja wote, kwa utaratibu nitakaouelezea, tukamlaze baba yetu salama. Mambo ya hotuba, mambo ya vijembe, mambo ya Kiswahili yamekuwa yameishia hapo. Sasa tunarudi kwenda kumlaza baba yetu kwenye nyumba yake ya milele. Tunaomba sasa uchaji urejee miongoni mwetu na mshikamano urejee miongoni mwetu.